Kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali sio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, naam. Alaikum salam vijana wangu. Mambo vipi?
Poa.
Mko poa? Naam, naam, napendeza sana. Nyuso zenu zinaonekana mbona kama mna furaha, mna wasiwasi.
Karibu katika shule yetu ya Zabiha Islamic Nursery and Primary School na kuomba utambulishe jina lako.
Haya, nashukuru sana. Pumzikeni, pumzikeni. Okay. Kwa majina naitwa Engineer Msinge. Sawa, kwa majina naitwa Engineer Msinge ama MHANDISI Msinge kwa kifupi tu Engineer Msinge. Naam. Asante. Sijui nimekujibu swali lako vizuri.
Na kuomba nikuulize swali.
Naam. Karibu.
Ushawahi kumtengenezea mtu gari ukamdanganya ukaambia kwamba limepona kumbe halijapona?
Kwa kweli hapana. Kwa nini nimdanganye mtu kwamba gari limepona alafu kumbe halijapona wakati nalifanyia kazi? Hapana, hiyo haijawahi kutokea kwa sababu kazi ya uhandisi inahitaji uaminifu, kazi ya ufundi inahitaji uaminifu. Kwa kama mtu umefanya kazi yake kwa wakati, umeimaliza kwa wakati, unampatia kazi yake kwa wakati, anakuamini na kuletea kazi yake siku nyingine.
Naomba nikuulize swali lingine. Kati ya gari na pikipiki, gari na pikipiki lina tofauti gani?
Hatua gani? Okay, swali zuri. Gari na pikipiki. Kwanza gari, mifumo ya gari na pikipiki inafanana kwa sababu gari ina engine, pikipiki pia ina engine. Umeona? Gari lina transmission, yani nikisema kwamba nikimaanisha gearbox, pikipiki nayo pia ina gearbox na pia ina mifumo mbalimbali, kwa mfano kama suspension ile ni spring, umeona mneso ule na gari pia ina, lakini inapokuwa inatofautiana sasa ni ukubwa wake. Huku tuna mifumo ya huku ni mikubwa zaidi kwa sababu nafasi yake ni kubwa, inabeba watu wengi zaidi tofauti na pikipiki. Kwa hiyo inamaanisha engine ya pikipiki itakuwa ni ndogo kuliko ya gari. Gari itakuwa ni kubwa zaidi. Umeona pikipiki itakuwa ndogo sababu inabeba watu wawili. Umeona, lakini ya gari itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo inatofautiana kikubwa pale ni kwamba ni ukubwa na mahitaji ya kwamba kwenye gari inakuwa ni mengi zaidi kuliko kwenye pikipiki. Sasa unaonaje ukimpa Intisar Bakari? Naam mama.
Je, ushawahi mteja amekuletea gari halina kitu, lakini anakuja na kudai kwamba kulikuwa kuna kitu?
Aha, okay. Kitu okay, sawa. Ya, huwa inatokea, huwa japo haitokei mara kwa mara, lakini inatokea mara chache sana kwamba amekuja gereji, ameleta gari na ameleta malalamiko yake na nini, unamfanyia kazi, alafu wakati unakuja kumkabidhi anakuwa anasema kwamba bana, kulikuwa kuna hichi na kile na nini na kile. Huwa inatokea, lakini mara nyingi ni mambo yanakuwa ni madogo madogo, so mambo ambayo yanahusiana moja kwa moja na ufundi, kwa sababu mwanzoni nimeshasema, nimemwambia kwamba kazi ya ufundi inahitaji nini? Uaminifu, si ndio? Kwa uwezo ukafanya kazi ya mtu ukaja ukamuibia nini, itakuwa ijengi taswira nzuri. Lakini mara nyingi, mara chache na hiyo inakuwa inatokea ni vitu vidogo, labda yeye pengine amesahau, lakini sio kwamba ni mara kwa mara kwamba inatokea na vitu kama hiyo. Mama Tausi, karibu.
Changamoto gani unapata wakati unatengeneza gari au pikipiki?
Changamoto, okay. Yeah, changamoto huwa zinakuwepo. Changamoto kazi, kila kazi ina changamoto. Changamoto zake kwamba kwanza kazi ile ni ngumu. Unahitaji utumie nguvu nyingi, na mara nyingine ni kwamba zile kazi zinaweza zikaja nyingi kwa wakati mmoja. Umeona, na wewe hauko na nafasi ile ya kunanili ya kutatua matatizo yote kwa pamoja. Wakati mwingine pia ni spare, unatafuta labda kipuri fulani, unatafuta labda kutoka kwenye maduka ya kipo, au labda magari mengine siku hizi yanakuja na teknolojia ni mpya sana. Kwa hiyo inabidi wewe pia ujuzi wako uendane na ile kasi ile teknolojia ambayo iliyopo kwenye kile chombo. Kwa wakati mwingine pia inabidi pia na mimi nipate wasaa ambao naweza nikapata nikajifunza teknolojia mpya nikasomea na nini ili niweze ni kuendelea kukuza uzoefu wangu na kukuza ujuzi wangu. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto ambazo huwa nakutana nazo. Mama Sabra, karibu.
Je, safari yako ya kuwa mekaniko ilianzaje?
Okay. Sawa, sawa, swali zuri kabisa. Mimi nilikuwa mdogo kama nyinyi, nimetoka nilisoma shule ya msingi ya Arusha, nimetokea Arusha mimi. Nimesoma shule inaitwa Arusha School. Nilikuwa kama ninyi, nimekamaliza darasa la saba. Baada ya kumaliza darasa la saba nilifaulu nikajiunga na shule ya sekondari Arusha Day ambayo iko ya serikali ambayo iko pale pale mjini Arusha. Baadaye nilivyohitimu kidato cha nne nilifaulu na nikajiunga kwa ajili ya masomo ya advance ya form 6 na form 5. Nilisoma Ilboru sekondari, nilisoma PCM kwa sababu nilikuwa na mapenzi sana na ile combination, nilikuwa napenda sana masomo ya physics, nilikuwa napenda sana hesabu. Baadaye nilivyomaliza nikajiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam, ambapo sasa kutoka pale nikaendelea nikasomea sana masomo ya mechanical engineering au uhandisi wa mitambo, nikaendelea kukilea kile kipaji changu. Nilimaliza takriban miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo toka hapo basi nikawa nimeendelea kufanya kitu ambacho nimeendelea kukipendelea mpaka sasa hivi. Naam, Ikram. Ngoja subiri mic. Chukua mic. Naam. Karibu.
Kati ya tairi la mbele la gari na tairi la nyuma la gari, lipi ni zito?
Aha, okay. Tairi la mbele na tairi la nyuma ya gari huwa hayana tofauti. Yaani kwa sababu yale matairi yanakuja kwa size tofauti, ukubwa tofauti na yanakuwa na uzito, yana uwezo kubeba uzito tofauti tofauti. Lakini tairi ambalo linakuwa linawekwa kwenye ndani ya gari, umeona kama ni gari la matairi manne, gari la kawaida, umeona gari dogo, kwa yale matairi huwa hayawiani. Umeona huwa hayawiani kwa sababu ni gari ni hilo hilo. Lakini ukija kwenye magari ambayo ni makubwa au magari ya shughuli maalum, aidha ni magari ya mizigo sasa, umeona magari ya mizigo kama mnaona haya maskani ama nini, mnaona kuna matairi mengi, mengine yamekuwa yameunganishwa matairi mawili yamekuwa yameunganika pamoja. Sasa yale yamekuwa vile kwa sababu ya matumizi yake, kwa sababu ile gari inabeba uzito mkubwa, kwa unaweza kukuta kwa sababu uzito uko kwenye ile trailer lake, trailer lake la nyuma, kwa inabeba matairi na kwa inabeba matairi mengi, au kwenye trekta vile vile kwa sababu ya shughuli zake za kufanya za shambani. Umeona inapita kwenye eneo ambalo ni lina matope au eneo ambalo ni ligumu, kwa hiyo inabidi matairi yawe tofauti. Lakini kwenye magari ya kawaida haya ambayo mmezoea na nini, ni matairi huwa hayana kwamba useme tairi la mbele na la nyuma ni likubwa kwenye magari ya kawaida, hapana.
Kwa fikra zangu mi naona kuwa tairi la mbele lenyewe ni zito kwenye mfano gari tairi la mbele likikanyaga, kwa sababu mbele kuna injini.
Naam.
Kama ile injini ni kubwa na kabisa, matairi yatakuwa kama mazito, yatakuumiza miguu au yatakuumiza.
Aha.
Je, kuna injini ambayo ni nyepesi?
Okay. Sijakuelewa swali lako. Umesema kwamba unadhani kwamba matairi ya mbele yatakuwa ni makubwa, na sijui nimekuelewa swali lako vizuri au maana umeuliza maswali mawili sasa hapo kwa wakati mmoja. Swali lako ni lipi hasa, Ikram?
Je, mfano gari likiwa limeunganishwa na injini afu wewe ukawa barabarani umegongwa matairi ya mbele yakakukanyaga na matairi ya nyuma hayakugusa, upo katikati. Je, kama mfano miguu yako imekanyagwa, kwa nini miguu yako inakuwa inakanyagwa hata kama matairi yote yanafanana?
Kwani matairi miguu yako inakuwa inakanyagwa? Ndio swali lako. Yaani kwa nini miguu yako inakuwa inakanyaga? Kwani utake kuingia kwenye njia ambayo matairi ya gari yanapita? Utakuwa unatafuta nini hapo? Lakini nikwambie tu, nikuondolee wasiwasi kwenye swali lako ni kwamba sio magari yote yanakuwa na engine mbele. Kuna magari mengine yana engine iko nyuma vile vile. Sawa? Yaani kutokana yani kule mbele alipo dereva, engine basi iko kule nyuma. Sawa? Na mengine ndo haya ambayo mmeyazoea mengi yana engine mbele. Lakini sasa kinacho matairi hayabebi engine peke yake. Umeona? Matairi yanabeba vitu vingi, kwa sababu mfumo mzima wa gari ni muunganiko wa mifumo mbalimbali. Sawa? Kwa hiyo sasa wewe unapokuwepo mle ndani, sawa, unakuwa unabebwa na mfumo ambao ni mfumo wa mneso. Sawa? Ile spring ile inaitwa spring, mnafahamu spring eh? Umeona? Ule mfumo wa mneso ndio unabeba uzito wote ambao uko ndani ya gari. Sawa? Kazi ya matairi ni kusapoti Au kubeba ule mfumo wa mneso. Sawa sawa. Kwa sasa haijalishi injini iko mbele, iko nyuma, lakini ukikanyagwa kama uko umetokea sasa umekanyagwa na kile chombo, umeona, itakuletea madhara kama ulikuwa umekanyaga mbele na nyuma, kwa sababu sidhani kama utakuwa na muda tena wa kujiuliza, utaenda hospitali utasema nimekanyagwa na matairi ya mbele au nimekanyagwa na matairi ya nyuma. Hapana, kwa sababu utakuwa umekanyagwa na itakuwa imekuletea madhara. Kwa hiyo utakujua tena ya mbele au ya nyuma, yani wamekuumiza zaidi, haitakuwa haina mantiki tena. Lakini kimsingi ni kwamba matairi yale ya mbele kwa hizi gari za kawaida, matairi huwa yanafanana, ni matairi ni yale yale, yana uwezo wa kubeba uzito ule ule ambao umegawanyishwa kutokana na ule uzito wa kile chombo, ile gari kwa ujumla.
Tunakukaribisha tena kwenye kipindi kingine. Kwa heri.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana Alwarid, nashukuru.
Watoto nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali si.